Coaches, hii journey ya football ulianza lini?
Journey ya football naweza sema nilianza kwa tumbo. Babangu amecheza ball.
Okay.
So babangu alikuwa goalkeeper. Alichezea Sia Medical.
Okay.
Kutoka Sia Medical akaenda Chemelil. No, si Chemelil, akaenda Thika. Timu inaitwa ATM, KTM.
Tika. Okay. Okay.
Sikuwahi jua kama nitaweza cheza fullback.
Fullback.
Kwanza defender kupiga kichwa, nilikuwa naogopa. Juu mi nikienda juu nilikuwa nadanganya napiga kichwa na
Angalia chini.
sasa tukapiga Kaptumo tukatolewa. Tena the following day tumebeba mattress tunarudi Chemase.
Unarudi mtaa.
Tukarudi Chemase, term one naona wachezaji wanaingia, pia mi nikarudi pale Chemelil. Nauliza football ilinisaidiaje? So sikuwahi lipa fee, hiyo ni kitu ya kwanza. Then nikiwa tu hapa form 2, kuna siku tulikuwa tuna train. So kijana huu fullback alikuwa sijui anaumwa na tumbo ama ni nini alikuwa. So akaenda kwa sister yake, nini, auntie yake wapi? LD. Jukwaa ilikuwa mbali Kitui, so ange enda. Furahia kwanza, bado hatujajua. Juu Tononoka naye tumeona vile wanacheza. Wale tulijua tunapiga. Asubuhi ikafika semis. Sisi tuna warm huku. Hapa ina Tononoka wana warm ile side.
Tononoka na Omuko.
Anani wanaitwa nani Kapenguria. Ilibidi polisi ndio wakuje wawatoe uwanjani.
Kapenguria pia walikuwa wanataka kucheza lakini wamekuwa disqualified.
Sawa hawajakubali. So wana warm huko, Tononoka wana warmia half yao pia, si tuko hii half.
Tononoka pia na home.
Ball hivi, yeah, utanipaka matope, peleka ball. Nakwambia tulipura, watu husema kupura. Na upuri ati iende kwa nini, hata kwa timu inatoka huko nje. Yaani itafutwe.
Time wasting.
Vile tuna waste time na kuzipura huko.
This is KFD, Kenya Football Dialogue. We're here to give you stories in Kenya football, just from grassroots development to international league. And today niko na coaches hapa. So coaches, introduce yourself watu wakujue.
Sasa asante Omari kwanza kunialika hapa kwa KFD.
Karibu.
Na kwa majina naitwa Alvin Opondo, coach Kapa FC.
Okay. Okay.
Tunacheza Division 2 Northern Zone A.
Okay.
Yeah.
Coaches, hii journey ya football ulianza lini?
Journey ya football naweza sema nilianza kwa tumbo. Babangu amecheza ball.
Okay.
So babangu alikuwa goalkeeper. Alichezea Sia Medical.
Okay.
Kutoka Sia Medical akaenda Chemelil. No, si Chemelil, akaenda Thika. Timu inaitwa ATM, KTM.
Tika. Okay. Okay.
So kutoka hapo ndio akaonekana wakicheza na Chemelil ligi. Hiyo time around nasikia ni 82 huko, sikuwa nimezaliwa by that time.
Sure.
So ndio akarudi Chemelil akacheza ball kidogo akaretire, akachorwa job. So si tumelelewa pale Chemelil.
So umezaliwa kwa structure ya football.
Mi nimezaliwa kwa structure ya football na mi ni mtoto wa nane kwetu.
Wow.
Mi ndio second last born.
Okay.
But kwetu tumecheza ball, hata brother yangu mkubwa alikuwa keeper, but yeye hakucheza sana. So tuseme wenye wamecheza sana ni mimi na brother yangu anaitwa Tony Opondo, alikuwa Chemelil.
Okay.
Amechezea Chemelil, akapata injury pale, akaachana na ball, alidungwa macho. So hapo ndio career yake alimaliza.
Okay.
So mi ndio nimebaki kwa industry sahi.
Umebaki kwa industry.
Yeah.
Na ulipita through academy?
Yeah, academy nimepitia, academy ndio imenilea.
Okay.
Nimekuwa Chemelil Youth Academy tukiwa wadogo. Then nikiwa Sia home nilikuwa nachezea Vegetarians Academy.
Okay.
So ni academy ndio.
Imekunacha.
Throughout nimekuwa academy.
Wow. Wow. Experience ilikuwaje kwa academy?
So nikigrow Chemelil tulikuwa na timu inaitwa Chemelil Youth. Tulikuwa na makochi wengi but si tuliingia sasa ka coach Wanjala yuko.
Okay, Coach Wanjala namjua.
Sijui unamjua, coach sahi ako Mara.
Huyu ako Mara Sugar najua.
So alikuwa kit manager senior team, lakini huku sasa yeye ndio juu experience anatoa pale, anatuletea youth team juu hatukuwa na ile structure ati coach wa youth team analipwa.
Analeta hapa chini. Okay.
So tulikuwa tunasoma jioni, tunakuja pale tunapiga zoezi yetu, alafu tunarudi home.
Okay.
Tulikuwa tu hapo Chemelil Factory. Tumetoa wachezaji wengi kama Joseph Okumu,
Okay. Sure.
Kuna huyu Noah Beach, sahii pia ni coach.
Okay.
Hiyo list ni kubwa, siwezi taja.
Kweli Chemo, most players wametoka Chemo.
Wako wengi.
Chemo ilikuwa na foundation poa ya boli.
Poa.
Okay. So pia uli transit ukakuja kwa senior team.
Si, no, siku kulikuwa na mambo mingi which siwezi sema, but siku nini nilicheza tu youth team kidogo, ndio hapo tukaenda first edition ya KPL 18, ile under 18 ikianza ya mayouth, tukakuja kucheza hii under, kuna KPL, kuna nini ilikuja hapo ya under 18, team zote zenye ziko Premier League zilikuwa zinatoa youth team under 18 around 2011 hapo.
Hapo chini. Okay. Okay. Harambee Stars. Uh-huh. Mm. Okay. Yeah, sure, sure.
So hapo ndio tukakuja Nairobi, team zote zilikuwa zinacheza hapo hivyo.
Oh, sure. Okay, tulikuwa na Odemba hapa pia, sorry.
So
Akatuambia alikuwa Ulinzi under 18, nadhani ni hiyo, the same stuff.
hiyo ndio sasa wao I think walicheza second edition, si ndio tulianza kabisa.
Nyinyi ndo mlianza first edition.
So si mi nika represent Chemelil na hiyo time bado nilikuwa Chemase High School.
Okay. Oh, ulikuwa high school.
High school hiyo time.
Wow. So high school, hii football ilikusaidia high school juu most of players football imewalipia fees. Walichukuliwa high school sababu ya football. So were you in high school because of this football?
I think mi hata football ingeweza kunisaidia kama high school ingekuwa ina primary pia wangekuwa wanalipa fee, ingekuwa imenisaidia sana juu singelipa fee.
Yeah. Okay.
So mi nikimaliza primary pale Chemelil Factory nikaitwa Ambira Boys.
Ambira Boys.
Hiyo time coach alikuwa anaitwa Jojo Woko.
Okay.
Alikuwa Mganda, ni Mkenya Mganda.
Okay.
So Jojo Walker akaniita pale, tulikuwa na kijana anaitwa Felix Tindi, I think unamkumbuka.
Felix Tindi namjua sasa ni coach basi.
Kuna time nikiwa coach nimemuita pale Mwatate.
Eh, nakumbuka.
So kuenda huko tukaambiwa kila kitu pale Ambira, tukaambiwa tukuje next week to join. So kidogo yule coach naye pia alikuwa na mambo yake, akapigia Buda. Akamwambia kuna mattress inatakikana buy na nini na nini, but si hatukuambiwa kule.
Eh, okay.
So father akaniuliza vile mlienda Ambira mliambiwa aje?
Mm.
Nikamweleza, akaniambia na mbona George anataka do, akasema kuna mahali unaenda.
Anataka mattress.
So tena ni kuanza kuangalia. So kuna jamaa anaitwa Mike, tulikuwa tunamuita Lefty.
Okay.
Akakuja akaniambia, Alvin, nataka wewe na Felix huyo Tindi tuende, kuna shule ingine hapo Sondu inaitwa Wangapala.
Aha.
Kama umeijua hiyo time pia ilikuwa inavuma ball hapo tu Sondu.
Eh, Sondu. Eh, najua. Aha.
So juu sina otherwise ile deal ya Ambira bado father pia bado anatafuta shule yenye nitajoin.
Mhm.
Nikaambia Yankee ni sawa. Hadi akaenda akatafuta uniform. Sasa huyo Yankee ni coach wa Madem Ulinzi Starlets.
Mhm. Ulinzi Starlets.
Huyo Mike.
Okay.
So nikamwambia iko sawa, nikaenda nikaambia Buda. Sasa kidogo kumbe alipigia pia brother mwenye namfuata huyo kipa. Yes, sasa ako Mahoho.
Eh,
Kumbe kule Mahoho sijui life ni ngumu, anataka tena aswitch.
aswitch.
Sasa Mike akaniambia umejua sasa tunaenda mimi, brother yako James na Tindi, alafu kuna kijana pia alikuwa anaitwa Bari.
Mhm. Mm.
Sasa na kuna kitu niliwahi sema, sitaisoma na brother yangu high school.
Mm.
Sasa vile nilisikia anakuja, pia hiyo deal nikaachana nayo.
Anakuja. Eh. Ukaachana na hiyo deal.
Nikaambia Yankee siwezi soma na James nini moja.
Mhm.
Sasa nikakaa, sasa tuna train, tuna train, tunafaa kureport Feb. Hiyo time watu walikuwa na report form 1 around Feb hapo.
Okay.
Sasa umejua sijui mahali nataka kuenda.
Uko na Ambira na mzae huko anakwambia upause.
Ambira iko na Buda ndio huyo Wangapala pia, na hizo ni shule bigi bigi.
Sure, naijua.
Sasa kuna siku father ametoka job akaniambia kuna UTM wa Chemelil anaitwa Rajab.
Okay.
Kuna coach walicheza naye ball na ako Chemase High School. Sasa hiyo hata Chemase sijui iko wapi. So nataka uende huko, alafu ikifika term 2 nikutoe uende mahali unataka.
Mm. Unataka.
Nikamwambia sawa. Tukaenda tukabuy vitu siku ya kuripot. Nikaekwa kwa pikipiki, kumbe Chemase ni karibu tu, ni boda ya Chemelil na Nandi Hills.
Eh.
Nikaekwa kwa pikipiki. Nikaenda, sasa tukienda hivi tukapatana na dem, ilikuwa majioni, tukapatana na msichana mwingine ametoka wapi? Shule. Sasa mtu wa boda akaniuliza, huku ndio unakuja kusoma?
Nikamwambia ni huku. Sasa tufike kwa gate.
Uko nafikiri ni boys school.
Eh, nilijua ni boys school alafu. Sasa tufike kwa gate. Buildings ni tatu. Nikasema hapa ni wapi sasa?
Huku ni wapi?
Huku ni wapi? Kwenda hiyo siku siku train. Games ikafika, nikaona wachezaji wanaingia, watu wanaenda games. Ball inachezwa pale. Yaani ball ikiwa hii side, umeiona mademu vile wanacheza wenye wajui ball.
Eh, wanapata ball side moja.
Kila mtu anafuata ile ball. Nikaenda nikakaa. Saa time ya preps.
Na hapo umetoka academy, experience iko juu.
Experience iko juu bwana. Nikasema hapa ni noma. Ilibidi niombe huyo coach simu, huyo Mutai.
Mm.
Anaitwa Patrick Mutai wa coach. Sahii ako anafunza Kapsabet Boys.
Okay.
Nikamwambia Fade, hapa haiwezi.
Hapa haiwezi.
Hayo hapa haiwezi hapa. Akaniambia basi we soma nini term one alafu uchange. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Huyu sasa huyu Mutai anajenga kumbe hii team. Pia yeye hii ndio mwaka yake ya kwanza hapa hivi.
Mwaka yake ya kwanza.
Sasa akaleta mavijana wengine kutoka Nandi Hills. Kidogo tukaenda tournament, opening tournament. Kuna place inaitwa Aldai, Kaptumo Boys.
Mm. Mm.
Na hii Kaptumo sasa last day ndio tuende, Depa akatuuliza, akina nani watatembea hadi Kaptumo huko? Asi nikaona wakale wameinua mkono, tutaenda.
Utaenda.
So tulikuwa maboi wawili, mimi na kijana anaitwa Igad Mkisii.
Okay.
Tukaulizwa, tukasema kama watu wamekubali na naambiwa ni hapo juu ya mlima, tutaenda. Asubuhi tukaanza safari. Sasa unajua mnaenda watu wawili ndio mfunge mattress.
Okay.
So
Mlikuwa mnaenda kucamp huko?
tunaenda kucamp, ni opening tournament sijui ya 2 days.
Okay.
So tukatoka asubuhi, mi na Igad tulifunga mattress yetu si wawili juu si ndio tuko form 1.
Eh.
So najua tu huyo Igad pekee juu aliona vile nacheza.
Mko form 1 lakini uko kwa school team.
School team nilianza form 1.
Kuchare.
Hapa sasa hapa kuna ball.
Hakuna competition.
Ah, wapi? Mkale tena na ball unajua. Eh?
Eh.
Tukaenda tukafika Kaptumo, tukaambiwa first game tunapiga na timu ingine inaitwa Banja.
Mhm. Mhm.
Iko pia border ya Kisumu na Kapsabet.
Okay.
Tukaenda tukapiga hii game, tukawin. Sasa next tunapiga na host Kaptumo Boys.
Okay.
Ai, ngoma ilikuwa ngumu.
Na uko full back hapo.
Sasa hiyo bado mi ni offensive hatari sana.
Ah?
Fullback bado. Mi ni offensive.
Hakuna competition.
Hata fullback sikuwahi jua kama nitaweza cheza fullback.
Full back. Uh-huh.
Kwanza defender kupiga kichwa, nilikuwa naogopa. Juu mi nikienda juu nilikuwa nadanganya napiga kichwa na
Naangalia chini.
sasa tukapiga Kaptumo tukatolewa. Tena the following day tumebeba mattress tunarudi Chemase.
Mnarudi mtaa. Mm.
Tukarudi Chemase, term one naona wachezaji wanaingia, pia mi nikarudi pale Chemelil.
Mm.
Nikasema saa lazima tuinue ile shule sasa. Umejua wachezaji wameanza kukuja.
Sasa ushaanza kupenda hiyo shule sasa.
Kupenda juu kuna wachezaji pia wanakuja, wengine wametoka Kitui, anaitwa Dadi, wamekuja, wamemaliza tu ile Copa.
Mm.
Kulikuwa na hii tona ya Copa, Coca-Cola hii.
Oh, Coca-Cola.
So wametoka Nationals Nairobi, wamekuja kutujoin na brother yake na ni wa deadly.
Mm.
Pia mi nikaenda pale Chemu nikakusanya kila mtu hiyo term one, twendeni huko.
Kambia twende hii shule.
Huko hata watu hawalipi fee. Huyu Bari mwenye alikuwa ende na bro Wangapala sasa akarudi akakuja hapa.
Eh, akarudi kwa hii shule.
Nilichukua mavijana wa Chemo karibu wa saba hivi. Na pale Chemo kama we ni football unajua ball.
Twende tuinue hii shule. Mm.
Si vitu ati kugezi.
Kweli kweli.
Tukaenda tukainua shule first ya hiyo shule kufika mbali tukatolewa district. Na tulikuwa na kikosi fiti sana.
Yaani hiyo kikosi yenu ndio ili make improvement kwa hiyo shule.
Na ni kufika wapi? Disto. Na shule ilianza 1977.
District. Wa.
Tukipigwa hapo hatukujua tunaweza tolewa hapo. Tulitolewa pena.
Mm.
Depa akakuja. Akasema sasa kama umejua wewe ni mwanafunzi, simu zote jua vile zitafika home.
Mm.
Juu sasa tunarudi class.
Mm. Oh, mlikuwa na matenje nini?
Ai pale pale ilikuwa, lakini kuna ya freestyle inakam.
Ilikuwa freestyle. Eh.
Sasa hiyo ni form 1 tumepiga tumefika hiyo district, tukatoka, tukarudi tena tukasoma second term tena, yani form 2.
Eh. Mhm. Mm.
Tena tukasukuma squad, unajua bado tunaongeza quality na depth pia iko.
Sure.
So nikachaguliwa captain nikiwa form 2. Chaguliwa captain, nikasukuma team hadi Pro V hiyo time.
Pro V. Sasa district Pro V.
Pro V. Na umejua tulikuwa Rift Valley. Rift Valley ilikuwa kufika hiyo Pro V si mchezo. Juu utakutana na kina St. Anthony hiyo time bado walikuwa hapo.
St. Anthony pia kwa Rift Valley.
Kulikuwa na kuna Umoja hapa Nakuru. Kulikuwa na Kapenguria. Eh? So tukafika hapo Pro V nikiwa kapi ilichezwa Narok.
Aha.
So nadhani hiyo pool tuliekwa na Laikipia, kuna timu ingine Turkana na I think hiyo St. Anthony ilikuwa. Hatukufanya poa vile, tukatolewa group stages. Sasa hapo ndio tukarudi form 2, hiyo niko form 2. So hapo ndio tukarudi after kutolewa, wengine wakaenda tena.
Lakini mlikuwa mmemake improvement. At least sasa hii mmefika regional.
Tulikuwa tumejaribu. First time ya hiyo nini kufika Pro V.
Pro V, yeah.
Pro V hiyo time regional haikuwa.
Ehe.
Bado tulikuwa tunaenda na hizi mambo za Pro V.
Okay.
So region ndio imekuja juzi kasi tumetoka.
Mmetoka.
So nikapiga hapo form 3 tena. So kufika form 3, umejua tunaambiwa tulipi fee. Na hapa form 3 watu wakifukuzwa
Pia nyinyi mnafukuzwa. Mnapewa kitu.
tunapewa ile nini barua ya balance.
Ehe.
Nikauliza hii gada hapa. Mbona tunaambiwa tulipi fee na so Depa ndiye anatuambia nyi msiende mahali.
Na nini na accumulate.
Juu huyo Prince hakuwa anapenda ball. Depa ndiye alikuwa anapenda ball. So hapo ndio nikaamua kutoka. Na before nitoke ulikuwa unauliza football ilinisaidiaje. So sikuwahi lipa fee, hiyo ni kitu ya kwanza. Then nikiwa tu hapa form 2, kuna siku tulikuwa tuna train. So kijana huu fullback alikuwa sijui anaumwa na tumbo ama ni nini alikuwa. So akaenda kwa sister yake, nini, auntie yake wapi? LD. Juu kwao ilikuwa mbali Kitui, so ange enda. We tukitrain, nikasema hebu leo nipige hii fullback tu.
Jaribu hapa fullback tu.
So kitu ilinimotivate, kuna kijana huyu anaitwa Bari. Yule kijana alikuwaga tu akiona fullback ameenda, ya amepiga long.
Eh.
Sasa anapiga hiyo long na control na leta cross.
Anatokea hapo chini. Juu offensive bado wewe ni mkali.
Bado mi ni mkali so sasa ilikuwa tu alafu fullback hauna pressure mingi juu utaona taka tu ako hivi.
Wewe ukiletwa hapo. Amekaa.
So si kama vile defender ataku na nyuma. Nikapiga hiyo siku zoezi na tunaenda kucheza friendly na Chemelil Youth. Hiyo timu yetu ya home sasa.
Timu ya mtaa.
Ya mtaa sasa. Friday Mutai ananiambia huyo coach. Ati Alvin, unajua Evans bado hajarudi, wewe ndio unaenda kucheza hiyo namba. Nikamwambia mwalimu aje. Kani lazima nicheze fullback, then mniache hapa, sitaki kuenda huko, sitaenda huko.
Eh.
Siwezi cheza fullback. Sasa tukaenda Chemo hiyo sato. Nadhani tumemalizana na huyu mwalimu, sitacheza fullback. Akataja squad. Alvin unaanza hapo fullback. Na juu watu pia wamejaa Chemo, watu wanapenda ball, wamekuja kuwatch, ikabidi tu nitapiga.
Eh, ndio. Hauna option.
Nitapiga hii.
Wasee wa home wamekuja wanataka kuona ground.
Niko nyumbani alafu ni kule bench.
Alafu ukatae game. Haiwezi.
Yeah, yes. So nikapiga hiyo fullback vizuri. Hiyo time coach alikuwa Nikiahama. So Nick akaniita akaniambia, kijana unajua ball. Kwanza nilikazia bradhangu na tena huyu Mike Muiruri sahii ni coach.
Brother yako alikuwa opponent.
Si yako Chemo pale, wao ndio wa deadly pale Chemelil senior team. Huyo Tony alikuwa anavaa jezi 18.
Eh.
Aya, kina Mike Muiruri ndio offensive huko.
Uh-huh.
Sahii ni coach wa Mike sahii I think alitolewa Homeboys sahii kama ako hizi team za kama si Tuandabila I think, but ni coach huko side za Western Super League huko.
Okay.
Oh, Vihiga United, yeye ndiye ako huko. So nikapiga huyo coach akaniita, akaniambia, we kijana unajua ball, endelea na hiyo spirit, utaenda far.
Spirit.
Tukamaliza hiyo game tukarudi. Kurudi hiyo wiki ingine tena amepanga friendly. Sasa tunaenda kucheza na Agrochemicals hapo Muhoroni.
Okay.
Hiyo time coach wa Agro alikuwa coach Edward Manoa. Sahii ni Technical director pale Homeboys.
Mm. Okay.
Sasa ilikuwa tucheza Fra, umejua grao ya nini inaitwa Fra Stadium ya Muhoroni nini, Agrochemicals, hiyo time wako NSL.
Yeah. Ulinzi. Moroni. Okay.
Then Muhoroni Youth walikuwa na hii, I think unajua ya Muhoroni Youth hapa, story inatoka mingi Botanila hapo.
Najua vipi. Yeah.
So hii ya Agro hatungetumia juu ilikuwa kuna kitu ilikuwa inaendelea. So nani akaomba grao, Agro wakaomba Muhoroni Youth hii grao yao wakuje wacheze hapo.
Wacheze hapo.
So tukaenda hiyo game huko na Agro. Tukapiga hii game. Sasa umejua mi ni fullback, sasa nimekubali.
Umekubali.
Tukaenda kupiga na hii team. Tukapiga tukapiga. Second half yule nani akaniambia, mi na boy anaitwa Dadi alikuwa striker. Akatupeleka hii timu yake Agro sasa.
Mhm.
Tumetoka ile shule yetu, sasa sisi tunachezea Agro. Tukapiga tukapiga, after game chairman wa Muhoroni alikuwa anaitwa Andere. Alikuwa chairman wa sijui ni NEC wa Nyanza.
Mm, yote mwadagala kuwa.
Adagala alikuwa nini wa Muhoroni Youth, lakini yeye alikuwa chairman wa Agrochemicals. Hii timu tulikuwa tunacheza nayo.
Oh. Okay.
So wakaongea na huyo mwalimu na huyo depa, wakasema wanataka mavijana wawili. Tukaenda tukakaa nao tukaelewana, wakatuambia sasa juu bado mko shule mtakuwa mnalipwa 15,000 per month.
Amani.
Alafu time mko na game mwalimu atakuwa anatuambia mmeperform aje huko zoezi, alafu mnakuja Friday ka tuko na game, mnaenda game.
Mm.
Na hii 15,000 hamtapewa yote, ingine itaenda kwa fee, ingine itaenda sasa, ingine itakuwa yako ya upkeep.
Mhm. Ingine tena.
Tukasema iko sawa. So nyinyi kitu mtafanya, nitapiga mwalimu, eh?
Hiyo time uko shule. Hiyo ndo form 2, hiyo ndo pesa yako ya kwanza umeshika
Niko form 2 sasa, eh. Ya kwanza naenda kuchubado. Sa nani akaniambia, Andere akatuambia so mtakuja Tuesday kusign juu leo ni Sunday, ofisi hazifa, tutapigia mwalimu akuje.
Eh. Mhm. Hazifanyi.
Tuesday ikafika, umejua kile haikuwa hata shule pale.
Mm.
Tuesday imefika, tunadhani ya mwalimu atatuambia tutoke tuende wapi,
Wamejaa.
hakuna simu.
Si mliamua mrudishe home.
Na sahii umejua ni mix school, umeanza mambo tu ya mavijana, ushaambia demu wako nini nini. Unajua hizi ni vitu ziko, sio mali.
Eh.
So umechocha nini, utakuwa unapata 15. Sasa hiyo around hiyo time 15,000 ilikuwa do mingi sana.
Ilikuwa mob. Mm.
Juu ungepata hata wazazi wetu walikuwa na hiyo mali, walikuwa wanafanya job.
Kweli.
Hatupigiwi simu. Lunch time daddy akakuja kwa nini? Ni aje? So umejua huwezi fika pia.
Sasa mlikuwa mnataka ripoti mlikuwa mletewe na depa.
Na huyu nani, Mr. Mutai, huyu coach wetu ndiye alikuwa apigiwe simu twende Muhoroni tusign.
Eh. Ndo alikuwa waelekeza.
Ilienda hivyo.
Ilienda hivyo.
Sasa tumefunga.
Hapo umechochana zaidi nini?
Ay, hapo niko 15, wewe utaniambia nini? Sasa tukaenda, inaitwaje? Tukaenda tukafunga, nikarudi Chemo.
Okay.
Kurudi Chemo, Manoa ameitwa akuja coach Emeline sasa.
Mhm.
Sasa si tuna watch zoezi ya Chemo hapo. After zoezi kumbe Manoa bado ananitambua, akaniambia, hebu kijana kuja. Si wewe ndio nilikuchukua pale mkikuja Agro ku nini?
Mm.
Friendly na ile timu ya Mr. Mutai. Nikamwambia eh. Na ni nini ilifanyika niliwangoja? Eh. Kaambia coach ni aje?
Hukupiga simu.
Au kupiga simu, si hatukwambia. Ati si nilipigia Mr. Mutai. Ah. Akaniambia sawa, unaona sasa sahii niko wapi? Niko hapa Chemo, sasa itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
But we bado piga bidii, bill zingine zinakuja.
Bidii. Kwa hivyo huyo teacher ndo aliwakazia.
Eh, nikamwambia sawa. Wakale pia wako na mambo yao. Si kwa ubaya but.
Eh.
So nikasema hiyo ni opportunity imeenda, acha bado tuwork.
Mm.
Tukapiga tukapiga, nikama ikifika tukafanya exam ya nini form 3.
Mhm.
Sa form 3 hapa si nimeenda home. Yule Evans akanipigia simu. Na pia mi hiyo siku tukifunga nilipewa nini ya 76K fee balance.
Fee balance.
Nikasema hapa itakuwa noma.
Kwa vile deal ya Moroni ingekuwa poa sana.
Eh, ai, ingekuwa poa sana.
Agroforest.
Ai, saa hiyo agro kupewa hiyo risiti na mzazi kule si anajua silipi fee.
Eh.
Nikaambia kuna kijana alikuwa anaitwa Mwangi, alikuwa desk.
Mm.
Nikaambia Mwangi, mi sioni nikirudi huku. Juu kama hii ni 76.
Six.
76 na bado sijarudi form 4 na pia ile fee ya ku nini ile ya kuregister exam.
Next. Form four. Mm.
Sa kidogo yule boy akanipigia, yule kijana wa Kitui, juu wao walitoka form 2.
Eh.
Akaniambia, "Alvin, kuja huku Kitui. Kuna shule inaitwa Kibirichia."
Mm.
Na nikajua boy huyu anasoma kweli. Juu kaa tulikuwa na Chemase, time ya preps ya kitu angesoma ni Golden Bells. Sa jamaa, ai, sidhani kaa jamaa anasoma. Nikamwambia fanya hivi, we nitumie namba ya Prince.
Eh. Ya Prisi. Niongee naye mwenyewe.
Niongee naye nijue kama kweli bado unasoma.
Mm.
Juu yeye alikuwa na stori zingine za kuhustle nini, mimi nikitoka hapa nitakuwa dere nini nini.
Mm. Mm. Hakuwa serious na masomo.
Hakuwa serious. Nakwambia time ya preps yeye anasoma Golden Bell. Akitoka alikuwa na mandevu ameanza ku. Sababu yeye akanitumia namba ya principal.
Mm.
Tukaongea, akaniambia mko vijana wangapi? Nikaongea na mavijana. Umejua ukienda mahali lazima ubebe wenye pia unatambua hata kwa coaching hapo tukifika tutajua.
Mm. Kweli. Eh.
So nikaenda na boy anaitwa Mido na Mambo. Mmoja alikuwa midfielder, mwingine striker.
Afford defense.
So vile shule zilifunguliwa hivi nikatumiwa do. Juu wao walikuwa wanatoka Nandi Hills, mimi natoka Siaya juu saa hiyo father alikuwa ameretire, saa ameenda home.
Mm.
Nikamwambia tupatane wapi? Wakaona hii time ya kukuja kutoka Nandi Hills wakuja hadi Awasi ndio tu connect na tukuje Nairobi itakuwa noma.
Itakuwa
Nikamwambia basi nyi mpite na hiyo njia ya LD, mimi niende na Kisumu. Tulipatana hapa Nairobi tukaenda.
mhm.
So umejua najua tunaenda wapi? Kibirichia. Juu hiyo time Kibirichia ndio imeenda national system.
Kibiri. Ah.
Tukafika Kitui kitu saa 4 hivi.
Huyu jamaa ndo anapokea.
Saa tukaenda stage nikamwambia, tukafika stage. Nikamwambia boy ndio hawa sisi.
Mm.
Akatuambia tupe kitu kama 10 minutes hivi tunakuja na captain.
Nakuja. Mm.
Sasa naujiuliza, captain hao watu wako shule aje? Watu kwani watu wana
Wanasema aje? Kapteni anaweza toka akakujia stage.
Sawa wakakuja.
Eh.
Wakatuambia si hatuendi leo, lakini tumeongea na Prince ako wapi? Ako shule.
Uko shule.
Akatumpeleka stage. Gari za kuenda tukauliza hapo stage kwanza, Kibirichia ni wapi? Tukaambiwa before wafike, tukaambiwa Kibirichia ni huko Meru.
Mm. Ah.
Meru aje na tumeambiwa ni Kitui?
Kitui.
Ama tumepotea.
Eh.
Sasa ndio tukapiga simu. Boy akasema mngoje stage nakuja.
Nakuja.
Wakakuja wakatupeleka stage, wakatuambia wao watakuja next week. Tukamwambia sawa basi, head teacher ako wapi? Principal ako shule anawangoja, anajua mnakuja.
Ako shule.
Wakatupeleka kwa gari zingine za Probox hapo. Tukapata gari imejaa. Akatuambia sasa kuna kiti moja imebaki hapo mbele.
Nyuma.
Mbele ukikaa ni so.
Mhm.
Ukikaa huku kwa boot ni 70. Sasa ikabidi Mambo
Akae kwa buti.
akae kwa nini?
Akae mbele.
Akae mbele, si na Mido tukae hapa ndio. Sasa tuende.
Msave hiyo 30 30.
Juu ilikuwa saa majioni pia tumekaa Kitui sana. Tukasave hiyo 30 tukafika. Place inaitwa Kavumbuni ndio stage.
Mhm.
Tukauliza. Sasa ametuambia si Kibirichia ni Kathungi.
Amwambia mkifika hapo, amwambia sio Kibiri.
So mkifika muulize Kathungi iko wapi. Kathungi tena na sisi tunajua Kibirichia. Tukafika stage hapo Kavumbuni.
Yeah.
Tukaanza mwendo kidogo, Prince anatoka shule anakuja. Anatuambia, nyinyi ndio mavijana wametoka Nyanza? Tukamwambia eh. Oh, mmetumwa na kina Benadi na Boy. Asa nyinyi muende hivyo, tutaonana asubuhi.
Asubuhi.
Nimeambia depa kila kitu. Tukaingia.
Na hapo mko na civilian, hamna uniform.
Uniform tutembee na wote. Sa tukapeleka vitu kwa dom.
Uh-huh.
Dom pekee ni bricks haijamaliziwa. Na hakuna kitanda. Sema sasa hii ndio gani? Tukaanza kujiuliza maswali. Hapa ndio tumekuja. Sasa ikafika. Ugali cabbage tunaenda kuserve.
Kulikuwa na hii line ya U.
Eh.
Hiyo time U, hii line. Sasa vijana wakaanza kupiga simu.
Walikuwa na matenje.
Simu tuko nazo. Si wote, hata mi niko na simu. So wao wanapiga.
Anapiga home.
Juu U to U ilikuwa free na ungeongea sijui hata hours ngapi.
Eh.
Wanapiga nini huko. Sasa wakimaliza wakakuja wakani, mwalimu naona tutasoma huku kweli.
Itakuwa noma.
Hapa itakuwa noma. Kwanza tunalala chini. Angalia chakula. Maji kwanza unakula na hujui maji utakunywa wapi.
Ni Ukambani.
Juu maji ni ya punda.
Ni Ukambani.
Ni Ukambani. Asubuhi tulipanga tunatoka. 6 tuko pale stage.
Msharu. Kwa hiyo gate ilikuwa unaweza toka tu hata.
Kadhungi sasa kulikuwa na wanafunzi na watu wa ball.
Oh.
Yaani we ufanye kitu unataka. Juu hata watu wakisoma utapata watu wako huko nje wanakula mguu ya ng'ombe nini mbuzi. Hata polisi yani wamezoea.
Freestyle tu.
Wamechoka na hao wanafunzi.
Okay.
So we ukitaka kusoma, we uamue usome.
Ni wewe uamue. Mm.
Kama hutaki, ngojaga time ya ball unaenda.
Ucheze ball.
Ukichoka na kukaa huko center, rudi ulale kwa dormitory hapo.
Kwa dormitory.
Sasa tukasema na mambo tunatoka hapa. Asubuhi tukapanga vitu zetu. Nenda hapo kwa.
Na mko na fare hiyo time? Mko na transport?
Fare nilikuwa mimi nilibaki na 300, wale wametumiwa do. Mi hata sitaki, juu hata wazazi hawajui niko wapi, juu wazazi wamejua niko kule Chemase bado.
Okay. Mm.
Nikaambia mambo sasa, nikakaa hapa, gari imefika, najiuliza. Hii 300 naweza fika nao kwa Sis Nairobi.
Mm.
Lakini sasa after hiyo nitafikaje Chemase tena?
Utafikaje home?
Na siwezi ambia Sis ni nini ilinileta huku. Nikaambia kina mambo nyi mfike salama. Mi acha nirudi.
Niache tu.
Nikarudi.
Karudi shule.
Yo nikarudi. Wale wakaenda. Nikang'ang'ana tu na hiyo life.
Mm.
Tukapiga ball games zikaanza, tukasukuma, tukasukuma, tukaenda national sasa.
Unaenda national?
Mara yetu ya kwanza. Squad nayo hiyo walikuwa nayo.
Okay.
So tukaekwa game ya kwanza, tulikuwa na pool na Kipchimchim, Upper Hill na timu ingine ya Garissa.
Mm.
So game ya kwanza tukapiga draw na Kipchimchim 1-1. Tulianza na Upper Hill tukapiga 1-1. So tukakuja tena Kipchimchim. First half tuna lead vizuri. Walikuwa na huyu Kipkirui. Sasa nimeona anataka kutoka Homeboyz.
Mm.
I think unamjua Nicholas.
Namjua.
Kipkirui amekuwa Gor, amekuwa Zoo.
Namjua.
So Kipkirui tuna lead 1-0. 2-0 first half.
Mm.
Tunajua sasa hawa kale tumepiga. Walikuwa wao ndio wame represent sasa Rift Valley. Sisi tuko Eastern.
Mm. Mm.
Game ilirudi ikakuwa ngumu. Sasa wale jamaa walikuwa na watu watatu. Kuna defender anachukua ball, anapiga, then kuna jamaa anaitwa Domi, ana flick. Kipkirui na mbio zake.
Bao.
Kidogo bao, bao, 2-2. Ngomika. Tukapiga draw. So kupiga draw hapa, game ya last lazima tu win.
Mm.
Na si kuwin ya 1-0. Juu hapa ili wamepiga sijui hiyo Garissa 6.
Ish.
Yo Kipchimchim wamepiga, waliwapiga 5. So sisi tunahitaji 7 goals.
Goal margin inafaa kuwa juu.
Ndio tu qualify kwenda ni semis. Na zinapigwa same time hapa ili na nani huku na Kipchimchim. Sisi na hiyo timu ya Garissa huku chini zilipigwa pale Embu.
Mm.
Kapiga nao watu wako tu hivi huko wako draw bado. Sisi huku first half tuna lead 3.
3-0.
3-0. Lakini lazima tu tupate mabao.
Mabao.
Tukarudi. Tulipiga hiyo timu 8-0.
Okay.
Wale nayo wakadraw.
Ka qualify.
Sasa tukaenda kama namba 2.
Okay.
Kwenda kama namba 2 tukapatana na, ilikuwa tupatane na, hata ilikuwa miujiza hiyo time. Mungu alikuwa amepanga tu ni Kadhungi wanaenda. So inafa, tumemaliza namba 2, nafaa kumeet Kapenguria.
Yeah.
Ndio wametop ile pool ingine yenye walikuwa na Kapenguria sijui Wera, hiyo time ndio ile represent Nyanza.
Ile ligi nyingine. Mm.
Na Kapenguria walikuwa wabaya. Kuna kijana hapo sahii ako 3K.
Ni mna represent West Eastern.
Si tuna represent Eastern.
Nyinyi mnaenda.
Kuna kijana alikuwa anaitwa Rio hapo. Alikuwa wa deadly hiyo team. Hadi tuliogopa. Sasa tukipanga team usiku, coach wetu anapigiwa simu. Alikuwa anaitwa Naika. Ati nani wamekuwa disqualified, tunaenda kumeet na Tononoka.
Hiyo ya Mombasa.
Kapenguria wamefanya nini?
Wamekuwa disqualified.
Juu alieka wachezaji wawili hawasomi, tukasema Mungu asante.
Chance ndo hii.
So bado wakatuambia msifurahie.
Yeah.
Captain wetu akatuambia, kijana mwingine captain sijai muona. Hata mi nilikuwa captain but qualities za yule jamaa ilikuwa juu sana, alijua kubeba team. Na hata ukiwa mbaya atakwambia uko mbaya. Na kututetea pia pale juu alijua.
Alikuwa poa.
Alikuwa captain mzuri sana, ni jamaa mwingine anatoka Mombasa hapo.
Okay.
Benadi akatuambia, huyo anaitwa Benadi, msifurahie kwanza, bado hatujajua. Juu Tononoka naye tumeona vile wanacheza. Wale tulijua tunapiga. Asubuhi ikafika semis. Sisi tuna warm huku. Hapa ila Tononoka wana warm ile side.
Tononoka na Mungu.
Anani wanaitwa nani Kapenguria. Ilibidi polisi ndio wakuje wawatoe uwanjani.
Kapenguria pia walikuwa wanataka kucheza lakini wamekuwa disqualified.
Sawa hawajakubali. So wana warm huko, Tononoka wanawarmia half yao pia, si tuko hii half.
Tononoka pia na wao. Nyinyi ndio mko safe.
Si ndio tuko safe.
Mnangoja yule umeangalia.
Si wacha tu wa fight, si tuko sawa. Kidogo tunaona makarau wameingia. Kapenguria wanatolewa. Sasa tunapiga na Tononoka. Walibaniwa I think 2 years.
Okay.
Sasa Tononoka hapa wakakuja. Vile tulikuwa tunadhani ni rahisi, si rahisi hivyo.
Sasa wanajua ball.
First half 0-0. Naenda dakika za 70, 0-0.
0-0.
Huyu Jairo anaitwa Thairo, sahii ako Ulinzi striker. Tukapata set piece. Ndani.
1-0.
1-0. Prince umejua ako hapo kando. Mimi niko hapa full back. Ukijaribu kucontrol ball hivi, yeah, utanipaka matope, peleka ball. Nakwambia tulipura. Watu husema kupura. Na upuri ati iende kwa nini, hata kwa team inatoka huko nje. Yaani itafutwa.
Time wasting.
Vile tuna waste time na kuzipura huko. Final whistle tuna lead 1-0. Ticket ndio hii tumekata. Tayari tumekata ya kwenda Uganda.
Nation.
East Africa sasa.
East Africa sasa.
So ilikuwa number 1 anaenda inaitwa sijui Central East, Central and East sijui Africa nini nini. So hapo ukimaliza number 1 unaenda Nigeria na Uganda.
Oh. Nyinyi mlikuwa mmemaliza namba?
Tunaenda kukutana sasa tumemaliza semis, tunaenda finali. So finali tayari tuko Uganda mguu zote.
Na
So mguu moja bado tuko South Africa, tuko Kenya. Na tunaenda nani pia wamepiga wera hapa Iltena.
hapa hii.
So wale watu
Na mnakutana nao finali. Na mnakutana nao finali.
tunakutana nao finali, na ujue game ya kwanza tulidraw nao. Na hiyo time hapa ili walikuwa na squad. Akina Ovelo Chiem.
Yeah.
Kuna jamaa anaitwa sijui Mwalimu.
Ovella alikuwa huko?
Ovela alikuwa offensive.
Ako FC saa hizi.
Sasa kwa FC huyo Ovela sasa ndio tulicheza nao hiyo time wakiwa hapa hii.
Yeah.
Kuna goalkeeper mwingine sijui anaitwa nani, alikuwa pia yeye alirudi akacheza cheza Premier League hivi.
Si hata Olunga alikuwa hapa hii, lakini hiyo time yenu.
Olunga sasa alikuwa amemaliza.
Oh, okay.
So I think anamaliza si tukiwa form 4 sasa, yeye alikuwa nje, ako Thika. So tukapiga hapo, tunakutana na hapa ili finali. Ita decide nani sana panda ndege.
Na anaenda Nigeria.
Ngoma ilikuwa ngumu. Inaletwa Super Sport hiyo time walikuwa wanaleta ball games. Commentator I think alikuwa Ghost Mulee na sijui nani.
Eh, nakumbuka.
Hiyo Super Sport 9 East.
Nakumbuka Ghost Mulee akiwa nini.
Akiwa commentator sasa hapo. Ngoma ni live. Sasa umepigia watu simu. Endeni nini iko hapo karibu na home tuone tukipiga ball.
Wewe ushapigia wale madem zako mtaani.
Hiyo sasa hata madema unapigia tu watu wa home huko wakuone kwa TV. Si rahisi.
Iko live.
Ngoma ni live pale.
Eh.
Tukanini? Nikapata chance ya kuanza. Tukapiga tukapiga dakika ya sijui 64 bado 0-0. Huyo Ovela alinipeaga injury, ilinisumbua sana.
Oh, ni vile alikupa injury.
Mi nikatoka.
Hiyo time alikuwa offensive na wewe uko full back.
Offensive, mi niko full back.
Mm. Na ako na speed eh?
Na tulikuwa haikuwa mchezo, kazi zetu ilikuwa tu kuslide. Na kiwanja imekubali pia kuslide, ilikuwa tu na slide.
Alafu unaonekana kwa TV.
Kuna ingine alibaki na one on one na keeper, tukajua hapa tume. First half akapiga nje.
Ovela.
Sasa nikatolewa. Na kuna kijana tulikuwa tunapiga naye fullback tu, anaitwa Mato.
Mm. Mm.
Aliniambia, "Alvin, juu hii ngoma iko live, ikifika time fulani niachie hata ningi
Na chini onekana. Hiyo chance.
nione nipate hiyo chance hata mi nionekane." Nikamwambia sawa.
Sawa.
Kumbe dakika ya 60 ngapi? 64.
Injury.
Injury hapo. Siwezi endelea.
Jamaa ikabidi apate.
Mata akaingia. So tunakaza hapo. Unajua, juu ni straight penalties ikienda dakika 87.
Hapo ni 0-0.
0-0 dakika 87. Jamaa akapata kona. Sijui ma defenders walisimama aje. Ball ilipita hadi ikapata yule offensive wao akiwa tu peke yake, alikuwa anaitwa Mwalimu.
Mm. Mm.
Pia alimaliza akakuja FC hiyo year.
Friendly. Eh.
So nani akamaliza hiyo ball, na hivyo ndio trip
Ya kwenda nini Nigeria, lakini mtaenda Uganda.
ya Nigeria ilikata, lakini tutaenda Uganda. So hapo tunalia, watu wanalia. Kuna kijana anaitwa Ibrahim Shambi, sahii ako ni wa Kwale but ako Ulinzi.
So it means hii injury yako iliwa cost sana.
Ili nini, but sidhani Mungu alikuwa amepanga hivyo. Sasa tukapiga hiyo ikawa tukamaliza, nani wakakuwa champions.
Hapa hivi.
Hapa Hill si second runners up, tukaenda nini?
UG.
Tukaenda UG. Sasa UG singecheza juu niko na injury, but sasa niko kwa list ya nini, so si tukaenda matembezi.
Kwa list.
Kufika UG, before hata tuende UG, sasa tuna train pale Friends School Kamusinga, team zote zenye zinaenda hapa ili nini hadi watu wa Bake, unajua sasa zinaletwaga pamoja.
Eh. Mmekampo hapo.
Tuna camp hapo. Tukimaliza tu zoezi watu hapa ili wamekuja. You see tuko na Kitende pool moja, na ujue Kitende wamebeba mara 9.
Mm. Mm.
Na timu ya Kenya hakuna timu Kitende ijaipiga chini ya bao 5. Na ndio hii sisi sasa tunaenda kukutana nao.
Na mnacheza na wao.
Na wao ndio host pale. Ngoma ilipigwa hii huko Southern Uganda, place inaitwa Lira. Sasa si tukatoka.
Okay. Fans wote ni wao.
Alafu bibi wa nani ndiye alikuja kufungua game yetu ya kwanza.
M7.
Wife wake ndiye alikuja. Kiwanja silijaa.
Full.
Sasa before hata kiwanja tumefika Lira, watu wanatoa hiyo fatigue, watu wana train, tumepata Rwanda wana train. Tunaona ngoma inapigwa na ejiko pale. Na si hapa tumekewa hadi tunyoe.
Mlio.
Unapata jamaa wa Rwanda ako hadi na zinaitwa maafro.
Eh, ni wabigi.
Ni wabigi. Usiseme. Kwanza tuliona mademu wa netball wa nini?
Nyinyi ndio mbeba watu.
Wa Southern Sudan.
Mm. Mm.
Prince akauliza, unaanza kuchapa aje? Yaani mama wa mtu anacheza.
Ah, nyinyi ndio mbeba watoto wadogo.
Si Kenya ndio wanabebaga nini?
Mm.
Ndio unaona Kenya ni ngumu tubebe ile kikombe.
Kweli. Sure.
Juu wale watu wana kama Uganda unasikia wanapiga hadi form nini? Form 6 ndio? Si tuko mtu wa form 6 anatoshanaje?
Mm. Form 4. Eh, ni mbigi.
Ni mbigi. So wale jamaa walikuwa bigi. Tuko kwa room mahali hapa hostel mahali tunalala, tunapanga squad. Umejua pia hatukuwaga na coach, alikuwa tu mwalimu sasa.
Mm.
So Mr. Naika unaulizwa nani atacheza, na vile tumeona pale Rwanda wakitrain, unasikia bado Kitende ndio wadeli hata kuliko hiyo Rwanda.
Una tu kijana.
Boli inapigwa ndogo ndogo, imepigwa long. Hadi kijana mwingine anaitwa Maiki akakuja mali sijui si tulikuwa tuna watch ni.
Eh.
Akakuja, kujeni, nyinyi mko na ufala, mmeona vile boli inachezwa huku. Huyo kapia akamwambia, acha ufala mingi, acha uoga. Wewe ndio uangalie, si tutakutana na game ya kwanza ni Kitende, si tuna squad inapangwa usiku.
Tutakutana nao kwa game. Na Kitende. Na Kitende hawajaipiga mtu less than.
5 goals, team zinaenda Kenya, zinatoka hapa Kenya.
Uh-huh.
Saa tukaenda tunapanga squad usiku.
Kosi inatajwa usiku. Uh-huh.
Mwalimu anasema, nani utaanza? Alifika kwa kijana anaitwa Mike, huyu mwenye alikuja kutuambia kujeni, akaambia mwalimu, hapa sichezi.
Itakuwa ngumu.
Hapa sichezi. Na huyo ndio offensive tunategemea.
Na hiyo ndo msee.
Yeah. Sana kwenda tena kwa Kapolo, ni jamaa wa Kitui pale, pia hachezi. Sasa nani atacheza? Itabidi saa tuseme basi tumeambiwa watu ni wadedi.
Eh.
Mwalimu akasema tunaenda na mwili.
Mnaenda physical sasa.
Ah, sasa ni physical.
Si ball work.
Ai, so akina nani ndio walikuwa na mwili sasa. Akina Ibrahim Swambi huyu mwenye nakwambia ako ulinzi.
Ulizi.
Alafu kuna kijana alikuwa anajua ball wa Mombasa anaitwa Said. Anapiga hapo katikati. Fullback ni Benadi na Boy. Kijana yule tulitoka naye nani pale Chemase. Si alirudi middle fullback tu.
Yuko hapo.
Kuna Stile fullback 3.
Ule jamaa alikuwa anataka kuonekana kwa video leo ana chance sasa.
Ah, hajacheza huyo bado ako nje huko. Eh? Alicheza 6.
Alicheza 6.
Alipelekwa 6. Aya, squad ikaneniwa hivyo tukaenda game.
Ni mko terrace tu waga mnashika.
Tuko tu hapo bench. Ile kumbio tunaletwa. 15 minutes bao mbili. Na kipa ndiye anatusave. Anaitwa Benjamin Kilonzo.
It means ingekuwa mingi.
Ah, yule kijana alikuwa mdeadly.
It means ingekuwa mingi.
Ah, zingekuwa mingi, uongo mbaya.
Kipa piga masevu.
Tunaletwa masave zinapigwa. Second half sasa Kitende hawatakufunga.
Atakucheza.
Sasa ni touch. Wale jamaa walitukimbiza.
Unaitafuta. Eh?
After hiyo game, kila mtu alisema mi sichezi game ingine hapa. Acha hao wenye walikuja tua. Kuna jamaa anaitwa Sinyo. Alituambia hata nyinyi mnatuchekelea. Next game sichezi. Na next game tunacheza na hii Rwanda tuliona waki nini sasa.
Hao ndo wakali kushinda wazee.
Na Kitende ni wa deadly lakini pia wale ni wa deadly kutuliko sasa.
Mshaona wakitrain.
Ngoma inapigwa pale. Jamaa akasema, Sinyo akasema mi sichezi game ingine.
Pasi zimekuwa kwa space.
Pass zilikuwa zinapigwa bana. Kitende walitusumbua. Hata kama walitupiga 3 walitusumbua.
Mm. Na hawakutaka kufunga tu.
Si ndio na ujue hawataki kufunga na tume break record hadi watu wakasema nyinyi mmejaribu. After game wale Waganda wote waliingia kunini goalkeeper wetu.
Yeah.
Kijana alipiga save.
Huyo kipa yuko wapi sasa?
Mambo mingi akachukuliwa na Apail, wakaenda Nigeria kidogo, mambo mingi mingi akachukuliwa na hiyo Kitende by the way.
Mm.
Wakaenda huko. So kuna dem alipataga tukisoma naye, akampea bola, akapewa huyo dem mchukue.
Mm.
Sasa yule dem kumbe akiwa Kitende huko anapigiwa simu. Sasa hiyo kitu inasumbua yule kijana.
Eh. Oh.
Akaambia, hey, mi naenda kuona bibi. So akakuja akacheza Bidco kidogo, bado hiyo mambo na familia. Sijuagi alienda wapi. Kuna time nikamchukua tena Mitungu, akakuja mambo mingi nikamtoa.
Mm.
Tena tukakuja Nunguni nikamtoa.
Mm.
So ikahappen hivyo tukapiga na Rwanda wakatupiga 2-1. So tunatafuta.
Sasa Rwanda kina nani walicheza? Hawa wazee walibidi warudi tu wacheze.
Si ilibidi tu wacheze, kwani wataacha?
Hakuna option.
Si tumekuja kujibamba, nyinyi mcheze ball. So last game tunacheza na Southern Sudan.
Uh-huh.
Na Southern Sudan tukiwin tu hivi tunaenda kama best losers quarters.
Okay. Hii game lazima muwin sasa, must win.
Hii game ni must win. Vijana walijituma lakini tukapiga draw. Sasa kazi yetu ni tuende tukule, tuende tu watch hizo games. Sasa ni hapa ili wanakazana pale. Pia wao wakakuja wakatolewa quarters na Zanzibar.
Wakatolewa.
So hivyo ndio tukanini, tukarudi, tukaendelea na exam.
Mm.
After exam ndio mimi huyo nikakuja Nairobi kwa Sis.
Mm.
So kukuja kwa Sis juu nataka niende home December hivi. Sister yangu alikuwa ameajiri watu wenye wanamuuzia ice cream.
Mm.
Sasa mi kazi yangu ikitoka, wakitoka kuuza mi napiga hesabu. So mi time yote nikaona
Yote mna nasi injury. Mm.
sa hii time yote naona na waste time hapa, nikaambia sis acha pia mi leo niende nikauze.
Mm.
Nikachukua hiyo kula moja. Nilipiga, alikuwa anakaa hapa Chokaa, lakini unaenda hadi Kayole Junction kule, unatembea na hii ice cream na hii ingine.
Mm. Okay.
Kulikuwa na hii ya corn ilikuwa mbao, alafu hii kijiti ni 5 bob hiyo time.
Uh-huh. Au kuna ya kijiti.
Sa napiga, naenda hivyo Kayole asubuhi juu lazima uanze time jua inaanza.
Mm.
Huwezi uza ice cream ikiwa na baridi. Sa naenda naanzia Kayole huko nakuja naingia hizo Njiru.
Mhm.
Hiyo Njiru ndio ilikuwa inajengwa huko nyuma. So unatafuta tu mahali watu wa mjengo wako juu ile kiu unawauzia, unakuja hapa Chokaa unazurura.
Mm. Mm.
Ukisikia tu pss, jamaa wa ice, unasikia raha una. Sa nikapiga hiyo biz hapo, Caesar alikuwa ananipea 5 bob kwa hii cone ya mbao.
Unaishia. Mhm.
Alafu hii ya 5 bob nilikuwa natoa 2 bob.
Mm.
Na nimebeba zile zinakuwaga 50.
50 cones hapo ndani. So siku mzuri ukiuza yote, si uko na 250 ama 225 kwa hii ingine.
Uko vizuri.
So alafu jioni unarudi home kwake, chakula ni yeye nini.
Hiyo ilikuwa tu ni upkeep yako tu.
So hivyo ndio. So nilikuwa napenda hiyo biz on Sunday. On Sunday kuna kanisa ingine iko hapo Njiru. So nilikuwa naenda hapo.
Kuje kwa coaching, eh? We want to take a short break. So guys, let's see you after the break.